Baba, tunakushukuru kwa ajili ya somo hili linaloendelea. Naomba Mungu endelee kusema na watoto wako katika jina la Yesu, amen. Naendelea na somo la vitu vitano unavyotakiwa kuvifanya. Hivi vitu vitano ni kwa mtu ambaye ametoka kuokoka na aliyeokoka, ili aweze kusimama. Kuna vitu unatakiwa kuvifahamu, lakini pia kuna vitu unatakiwa kuvifanya. Na tuliona jambo la kwanza, unatakiwa kujilisha neno la Mungu. Unajilisha vipi neno la Mungu? Kwa njia ya kusoma, kuchunguza maandiko, kukariri maandiko, kutafakari maandiko na kuyakiri au kuyatamka maandiko. Na tuliona jambo la pili, unatakiwa kuomba kila siku. Mtu aliye hai anapumua, na maombi ni njia ya kuonyesha uko hai katika uhusiano wako na Mungu. Tukaona jambo la tatu, uwe na ushirika na watu waliookoka. Kuwa na ushirika na watu waliookoka ni katika ngazi mbili: kushiriki ibada kila wakati, na ibada za Jumapili, ibada za katikati ya wiki, lakini pia ngazi ya pili, kuwa na marafiki waliookoka. Mtu akitoka kuokoka, kuna marafiki aliokuwa amewazoea wa zamani ambao bado hawajaokoka. Kwa hiyo ni muhimu aanze kujenga urafiki na watu waliookoka. Kwa hiyo ni muhimu aanze kujenga urafiki na watu waliookoka. Hili ni jambo la muhimu sana sana. Na tulisoma katika Matendo 2 mstari wa 41 na 42. Ule mstari wa 42 unaeleza kwamba walidumu katika mambo manne: katika kusali, ushirika, fundisho la mitume na katika kumega mkate. Wale waliokuwa wameamini walidumu katika ushirika. Ushirika manake ile hali ya kushiriki ibada, kushirikiana na watu wengine wa Mungu. Na ushirika katika kanisa la waliookoka ni wa muhimu sana. Wakati mwingine mwingine ameokoka lakini hana ushirika na watu wengine waliookoka. Kwa Kiingereza tunasema you become like the people you associate with. Unakuwa sawa na watu unaoshirikiana nao. Mimi nilipokuwa nimeokoka, nilikuwa huko nyuma hatukuwa hatuendi kanisani, lakini nikaanza kushiriki kwenye kanisa moja. Lakini baada ya kuokoka niliendelea kushiriki kwenye kanisa langu lile la zamani, na baadaye nikaanza kushiriki kwenye ibada za watu waliookoka kwenye kanisa moja la Kipentecost. Walikuwa na ibada za mchana. Kwa hiyo nikaanza kwenda kule, na hiyo ndio ikanifanya pia nijifunze kuomba. Kulikuwa na mikesha siku ya Ijumaa, kwa hiyo nikaanza kujifunza pia kuomba. Ule ushirika na watu waliookoka. Kuna watu wengine wanadumaa kiroho hakui kwa sababu hana ule ushirika na watu waliookoka. Kwenye ule ushirika ndio huko utapata mafundisho sahihi. Tulisoma katika Petro wa kwanza 2 mstari wa 2, kama watoto waliozaliwa sasa yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Yasiyogoshiwa manake yasiyochanganywa. Kuna maziwa mengine yana rangi nyeupe lakini yamechanganywa, yamegoshiwa, sio ile pure milk, sio maziwa halisi. Nakumbuka tulipopata mtoto wetu wa kwanza tuliweka bili sehemu fulani, lakini hata ukifika kuchukua bili ya maziwa wanakaa, inabidi wachanganye changanye. Baadaye ikabidi tuache kwenda kuchukua maziwa kule nilikokuwa nachukua, sababu yalikuwa maziwa yaliyogoshiwa. Kwa hiyo na wewe ukitaka kukua kiroho lazima upate maziwa yasiyogoshiwa, maziwa halisi, mafundisho mazuri, sio ili mradi mafundisho, mafundisho mazuri. Kwa hiyo ushirika utakupa kujengwa kiroho kupitia mafundisho, kutiwa moyo kupitia watu wengine waliokutangulia. Wakati mwingine unasikia shuhuda za watu wengine waliotangulia, jinsi Mungu anavyowapigania. Kwa hiyo itakupa kujengwa kiroho, lakini pia utapata pia maonyo unaposhiriki kwenye mafundisho kuna maonyo unayapata. Lakini ndio hiyo tunaiona kwenye Waebrania 3, kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 3 na mstari wa 13. Biblia inasema, lakini muonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanye mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa hiyo muonyane kila siku. Unaposhiriki kwenye ibada, unashirikiana na watu wengine waliookoka, unapata maonyo yatakayokusaidia usirudi nyuma, usikengeuke. Lakini pia unaposhiriki kwenye ushirika wa ibada, unapata ulinzi wa kiroho. Usipofika kwenye ibada, kuna mtu anakufuatilia, kuna mtu anakupigia simu, sijakuona, kwa sababu umejenga mtandao wa mahusiano. Lakini mtu ambaye hana mahusiano yasiyoeleweka, hata asipokuja kwenye ibada, hamna mtu wa kumuuliza kwa nini hajaonekana. Hiyo inakuweka kwenye hatari, hasa unapokuwa mchanga kiroho. Ni rahisi sana kukengeuka na ni rahisi sana kurudi nyuma. Kwa hiyo jambo la tatu la kulifanya, uwe na ushirika na watu waliookoka, ushirika wa kiibada, ushirika wa kujenga urafiki na wale waliokutangulia waliookoka. Nakumbuka nilipookoka tarehe 22 Disemba mwaka 79, mwaka 80 nilipoanza kushiriki kwenye ibada, na nilikuwa nasoma na kijana mmoja anaitwa Gerard. Yule Gerard alikuwa mtu wa rohoni, hata ukimsikiliza anapokufundisha kitu unajiuliza amepataje hiki kitu. Alikuwa amezama. Kwa hiyo hata nilivyofunga kwangu kwa kwanza, Gerard alisema siku ya Alhamisi na Ijumaa tutafunga, na ilikuwa siku mbili bila kula chakula, bila kunywa maji. Nikajifunza kufunga kupitia ushirika. Ndio maana Mithali 13 mstari wa 20 inasema, enenda pamoja na wenye hekima nao utakuwa na hekima, rafiki wa mpumbavu ataumia. Ukishirikiana na watu wa kiroho sana, na wewe kiroho chako kitaanza kuongezeka. Ukishirikiana na watu wa kimwili, kiroho chako kinaweza kupata athari. Kwa hiyo uwe na ushirika na watu waliookoka kupitia ibada na kupitia urafiki. Jambo la nne, ujifunze kuwaleta watu wasiookoka kwa Yesu. Mwingine hata kama ndio umetoka kuokoka, ni muhimu sana sana kuwa mstari wa mbele kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Na wewe ambao umetoka kuokoka, una mtandao mzuri wa watu ambao hawajaokoka, wengine wale ambao walikuwa marafiki zako wa zamani. Kwa hiyo jifunze kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Ningependa tusome katika Wakorinto wa pili 5, nianzie 17 mpaka 20. 17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo wewe ambao umekuwa ndani ya Kristo, sio ndani ya kanisa, sio ndani ya dini, ukiwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo wewe ni kiumbe kipya, umezaliwa mara ya pili, umeokoka sasa hivi. Mstari wa 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Mstari wa 19, yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Sasa kanuni ya msingi hapa, huwezi kufanya huduma ya kuwaleta wengine kwa Yesu, ile huduma ya upatanisho, bila kuwa na neno la upatanisho. Ili ufanye huduma ya upatanisho, lazima uwe na neno la upatanisho, neno lile la kukuwezesha wewe Kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Mwingine labda ndio umetoka kuokoka, hata lile neno la upatanisho huna. Mahali pa kuanzia ni wewe kujitambulisha kwa marafiki zako na watu wengine kwamba wewe umeamua kumpa Yesu maisha yako, kuambia wengine, mimi sasa nimekuwa kiumbe kipya, nimeokoka. Na watu wengine watakuuliza kwa nini umeamua huo uamuzi. Kwa hiyo unaweza ukawashuhudia kwa huo ushuhuda wa kuanzia kwamba sasa hivi umempa Yesu maisha yako. Na baada ya kumpa Yesu maisha yako, unaweza pia ukawashuhudia umeona badiliko gani katika maisha yako. Kwa hiyo kujitambulisha kuwa umeokoka, na pia hilo utakapoanza kujitambulisha kwamba umeokoka litakupa mashambulizi. Watu wengine watasema wewe, wengine watasema huwezi kuokoka duniani. Kwa hiyo inabidi ujue maana ya kuokoka. Tunaposema kuokoka ni kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Katika Warumi 10 mstari wa 13 inasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Bwana yupi? Bwana Yesu. Na hili jina Yesu maana yake Bwana anaokoa, Bwana ni wokovu. Kwa hiyo ukiliita jina la Yesu anakuokoa, anakupa uzima wa milele, anakusamehe dhambi. Na Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10, Warumi 10 mstari wa 9 na ule wa 10, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Mstari wa 10, Warumi 10 mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini atakupata haki, na kwa kinywa ukiri atakupata wokovu. Kwa hiyo kwa maana kwa moyo mtu huamini atakupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo tunaposema tumeokoka, tumeokolewa kwa kumkiri Yesu kwa vinywa vyetu na kuamini ndani ya moyo wako. Yesu alishatuokoa miaka 2000 iliyopita, tulishaokolewa. Tunapookolewa sasa ni kwa imani, tunaokolewa kwa kumuita Yesu ili aingie. Maana hili jina Yesu maana yake Bwana anaokoa au Bwana ni wokovu. Kwa hiyo ukimuita Yesu anakuokoa, anakubadilisha. Kwa hiyo ni muhimu sana sana, baada ya kuokoka uwe mstari wa mbele kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Hii kazi sio ya wale tu waliokomaa, na wewe pia kuna vingine utajifunzia kazini. Wazungu wanasema practice makes perfect. Unafanya mazoezi unazidi kukamilishwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana. Kwenye kitabu cha Mithali 11 na ule mstari wa 30, mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu. Kwa hiyo mwenye hekima anavuta roho za watu, hii ikiwemo pia wenye dhambi. Uwe tayari kuwavuta wenye dhambi kwa Yesu, sababu Yesu alishatupa mwito mkuu, enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kuanza hiyo kazi ya kuwaleta wengine kwa Yesu. Mwingine unaanzia na ushuhuda wako mwenyewe, lakini pia maswali unayoulizwa yaandike maswali unayoyaulizwa na wenye dhambi. Nenda kwa watu wengine waliokutangulia wakupe majibu ya hayo maswali. Kwa hiyo na noti, mtu anapouliza, anaposema huwezi kuokoka duniani, unakuja kwa babako ya kiroho, mtu amesema huwezi kuokoka duniani, ni ushahidi gani unaweza kuonyesha kwamba unaweza kuokoka ukiwa duniani? Kwa hiyo hapo ndio unajifunza, yani unakutana na changamoto, zile changamoto unazifuatilia, na wewe pia unawauliza watu wengine waliokutangulia, wale ambao wanaweza kukufundisha na kupa maelezo zaidi. Kwa Kwa hiyo ujifunze kuwaleta wasiookoka kwa Yesu. Hili ni jambo la muhimu sana sana. Lakini pia kwenye kuwaleta watu wengine kwa Yesu ni muhimu kuzingatia mambo manne. Mambo manne katika mpango wa Mungu. Jambo la kwanza, Mungu ana mpango na makusudi kwa ajili ya wenye dhambi. Anapenda wenye dhambi waokolewe. Hii tunaiona katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana 3 mstari wa 15 mpaka 17. Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo kwa nini Mungu alimtuma Yesu? Kusudi mojawapo ni ili wewe mwenye dhambi, yule mwenye dhambi aokolewe. Hilo ni kusudi lake. Hapendi mtu yoyote apotee. Hapendi wenye dhambi wapotee, anapenda wenye dhambi waokolewe, lakini pia wapate uzima wa milele. Ndiyo Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huu uzima wa milele tunaupata kuanzia sasa hivi tunapookoka. Wewe ulipookoka unao uzima wa milele tayari. Uzima wa milele maana yake ni asili ya kimungu. Ndio maana Yohana 3:36 inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kwa mtu anapookoka na kumwamini Yesu, anapokea uzima wa milele, anapokea ile asili ya kimungu inayomfanya awe mtoto wa Mungu. Kwa katika mpango wa Mungu, hapendi mwenye dhambi apotee, anapenda mwenye dhambi aokolewe, anapenda huyu mwenye dhambi awe na uzima wa milele. Lakini ni vitu gani? Jambo la pili, nini kinachomzuia huyu mwenye dhambi asiweze kuokoka? Jambo la kwanza, dhambi, na jambo la pili, kifo cha kiroho. Kwa vitu viwili vinamzuia mwenye dhambi asiweze kuingia kwenye mpango wa Mungu ambao una wokovu na una uzima wa milele. Katika kitabu cha Warumi 3:23, Warumi 3:23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo shida inayomzuia mwenye dhambi kuingia katika mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu ni dhambi zake. Lakini shida ya pili ni kifo cha kiroho katika Warumi 5:12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikiria watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo mauti anayozungumzia hapa iliwafikia wanadamu ni mauti ya kiroho, spiritual death, kutengwa mbali na Mungu wa uzima upande mmoja, upande mwingine kuwa na asili ya shetani ndani ya roho yako. Kwa mtu asiyeokoka na shida ya dhambi na shida kiroho. Sasa jambo la tatu, ili mtu aingie katika mpango wa Mungu inabidi ajue kwamba suluhisho liko kwa Yesu, sio kwenye dini. Suluhisho liko kwa Yesu. Hii tunaisoma katika Waebrania sura, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12. Matendo ya Mitume 4:12. Katika Matendo ya Mitume 4:12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hiyo wokovu haupo kwenye dini, wokovu uko kwa Yesu peke yake.
Na hili jina la Yesu linamaanisha Bwana anaokoa, Bwana ni wokovu. Kwa hiyo huwezi kupata wokovu nje ya Yesu. Waebrania sura ya 2 mstari wa 4 ni mstari wa 3, samani, Waebrania 2:3. Sisi je, tutapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinena na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Kwa hiyo huwezi kupona bila kupokea wokovu, usipojali wokovu. Biblia haisemi tusipojali dini, inasema tusipojali wokovu. Kwa hiyo ili mtu ujifunze kuwaleta watu wengine kwa Yesu, kujua mpango wa Mungu. Hapendi mtu apotee, anapenda mtu awe na wokovu, anapenda awe na uzima wa milele. Vinavyomzuia mwanadamu, dhambi cha kiroho. Kwa hiyo jambo la tatu, ili mtu apate wokovu inabidi aweze kujua kwamba suluhisho liko kwa Yesu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yohana 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo suluhisho liko kwa Yesu, sio dini. Na jambo la nne ni uamuzi wa mwenye dhambi ni wa muhimu. Ndio hii mstari niliyosoma. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Waebrania 2 mstari wa 4. Kwa hiyo uamuzi wako ni wa muhimu. Huwezi kupona usipojali wokovu mkuu namna hii. Lakini kwenye kitabu cha Waebrania 7:25 maandiko yanasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Yesu ana uwezo wa kumwokoa mwenye dhambi, lakini yule mwenye dhambi anayekuja kwake, atakujaje kwake? Atakujaje kwa Yesu? Wewe uliyeokoka una wajibu wa kutengeneza daraja la kuwasaidia watu wengine wampe Yesu maisha yao. Kwa hiyo ni muhimu sana sana ujifunze kuwaleta watu wasiookoka kwa Yesu. Na mtu akishakubali unamuongoza kumwombea sala ya toba. Kama unajua jinsi ya kuomba sala ya toba, unaweza ukamwalika mtu mwingine aliyekomaa kuliko wewe ili akusaidie kumuongoza kwenye sala ya toba. Kwa hiyo hilo ni jambo la nne. Jambo la mwisho la tano, uwe mtii wa kutenda neno la Mungu. Mtii wa kutenda neno la Mungu. Tutasoma katika kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 20. Yakobo sura ya 2 mstari wa 20. Yakobo sura ya pili, sio sura ya pili, samani, ni Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka 23. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Ule mstari wa 25 unasema, lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali awe mtendaji wa kazi, huyu atakuwa heri katika kutenda kwake. Tafsiri ya Kiingereza inasema atabarikiwa katika kutenda kwake. Kwa hiyo unabarikiwa na maisha yako yanaleta kupata mabadiliko kwa kuwa mtendaji wa neno. Unavyosoma Biblia, kukutana na maandiko fulani, yatende yale maneno ya Mungu.
Unaposikia mafundisho kanisani, uwe mtendaji wa neno. Kama kuna mahali ambapo hujafanya vizuri, umekosea, tenda lile neno. Wakolosai 3:16 inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na kwa nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Biblia haisemi katika maarifa yote, katika hekima yote. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa ya neno ulionayo kwa faida yako. Hekima ni kutenda neno la Mungu. Utendaji wa neno, unafanya kulingana na neno linavyosema, hekima yako inadhihirika kwako. Kwa hiyo tenda yale unayofundishwa kanisani, tenda yale unayoyasoma. Ndio hii Kolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Lile neno lililo kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo likae kwa wingi. Ndio maana ni muhimu uwe msomaji, kwa sababu hatua ya kwanza ni kupata maarifa ya neno. Hatua ya pili kutenda kile ambacho Mungu anakuambia. Kwa hiyo tenda neno la Mungu, usiwe msikiaji wa neno, uwe mtendaji wa neno. Na unaposoma Biblia ukikutana na mahali ambapo panakufundisha utoaji wa sadaka, utoaji wa zaka, jifunze kutenga 10% ya mapato yako. Ili ubarikiwe, unabidi uwe mtendaji, uwe mtoaji. Pale ambapo neno linakufundisha juu ya kujitenga na dhambi fulani, tenda hilo neno. Unapolitenda, kiroho chako kinaongezeka zaidi. Kwa hiyo tenda yale unayoyasoma kwenye neno au Biblia, tenda mafundisho unayoyasikia, uwe mtendaji wa neno. Nimefundisha juu ya kujilisha neno la Mungu, kuomba kila siku, kushirikiana na kwa karibu na watu waliookoka kwenye ibada, kwenye kujenga urafiki. Lakini pia nimefundisha ili ya uwe mtii wa kutenda neno la Mungu. Saa yote yatakufanya wewe uweze kukua kiroho, kwa sababu ni mtendaji wa neno. Kwa hiyo ni muhimu sana sana tuwe watendaji wa neno, sio wasikiaji. Yale unayojifunza kwenye neno la Mungu ndio hii ambayo tunaiona kwenye Mathayo 7:24 mpaka 25. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya, angalia hayo maneno, kuyafanya na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kwa hiyo unaposikia maneno ya Mungu unayatenda, unafananishwa na mtu aliyejenga juu ya mwamba. Mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zinakupiga, lakini hauanguki. Ambaye anasikia neno la Mungu lakini halitendi, amfananishwa na mtu aliyejenga juu ya mchanga. Mvua, mafuriko yalipokuja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba na anguko lake likawa ni anguko kubwa. Kwa hiyo mpendwa unayenifuatilia kwenye hili somo, ni muhimu sana kuwa mtendaji wa neno. Kiroho chako hakipimwi kwa kusoma na kujaa neno peke yake, kinapimwa pia jinsi unavyoishi neno, unavyotenda neno.
Vile neno linavyosema ndio hiyo itakufanya uwe mtu mwenye hekima. Kwa hiyo ili ukue kiroho ni muhimu sana sana kujilisha neno la Mungu kila siku, kuomba kila siku tu, kuwa na ushirika na watu waliookoka. Nne, kuanza kujifunza kuwaleta watu wasiookoka kwa Yesu, na pia kuwa mtii. Namba tano, kuwa mtii wa kutenda neno la Mungu. Utii maana yake kufanya kile Mungu alichosema. Kwa hiyo yatakufanya ukue kiroho. Naitwa Mchungaji Prosper Ntepa wa huduma na kanisa la The Oasis of Healing Church.